Na tukiachana ni kwamba muungano wa wafanyabiashara humu nchini umeagiza serikali kutoongeza ushuru na badala yake kuangalia njia mbadala za kuongeza idadi ya wanaolipa ushuru humu nchini na kuziba nyufa kwenye ukusanyaji ushuru. Wakizungumza mjini Meru kwenye kikao na wanachama kutoka ukanda wa mashariki mwa Kenya, wafanyabiashara hao wamesema kwamba tayari wameathirika na hali mbaya ya kiuchumi na hivyo basi nyongeza ya ushuru itakuwa na pigo kubwa sana na huenda ikafanya wanabiashara wengi zaidi kufunga biashara zao au kukwepa mkono wa serikali.
Royal Ambition. We are doing actually belongs with us. Thank you. And transport and construction.
A government which is trying to tax itself into prosperity is like a person or an individual who is putting himself in a bucket and try to lift himself. What we want to tell government is that listening to the business community, they are not happy with the suggestions of the finance bill. What we would want to do is to have a good engagement. We know there are approximately 1.7 formal businesses in this country, and another approximately 6 million businesses that are not formal. The only way for government to be able to increase the collection of taxes is to increase the tax base.
We feel that the finance bill is very punitive to the businesses. Meru businesses are closing. Many hotels have closed down. And if we increase the taxation, then it will become very difficult for the business community to be able to survive. Already, people are unemployed. The business community employ majority of people not in government. And if we go that route, then it will become difficult for the business to go on.